Hii leo Kenya inajiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Pengine sitakuuliza NGOs zinahusiana na mambo kama gani, tofauti ya maadhimisho ya mwaka huu na ilivyokuwa mwaka uliopita na miaka iliyopita, na pengine kama baraza la NGOs mmepiga hatua gani?
Kwanza kabisa ningependa kushukuru shirika kwa kutualika kuongelea jambo siku ya leo, kwa sababu ni siku kuu katika kwetu NGO Council na mashirika yetu wote, kwa sababu dunia nzima ina kubali kazi ambayo tunafanya, na sisi tumekuja hapa pia kuwapongeza media, kupongeza Wakenya, kupongeza pia serikali kwa njia moja ama nyingine kwa kuungana na sisi siku hii, na pia kuwashukuru mashirika yetu wote mahali pote waliko kwa ile kazi wanafanya kusaidia jamii. Mwaka huu ni mwaka ambao imekuja kwa njia nzuri sana. Wote tunajua tumetoka wakati wa uchaguzi mwaka uliopita. Mashirika yetu yamekuwa wakikumbana na changamoto hapa na pale, na pia tunaamini serikali ambayo tuko nao hatujakuwa na shida yote so far, ingawaje pia mambo ya pengine hali ya maisha, kupanda kwa gharama ya maisha na pia shughuli hapa saa pengine kung'ang'ania usalama katika sehemu zingine hapa nchini na pia ukosefu wa fedha. Tunasherehekea hii mwaka tukiangazia yale mazuri yametendeka na pia kuangazia yale changamoto ambayo mashirika yetu wanakumbana nayo kila siku, lakini tunashukuru kwamba hii ni tofauti kidogo, kwa sababu wakati ule mwingine bado tulikuwa na mambo ya COVID-19 na saa hii hatuna hiyo shida, na tunaamini kwamba tukiendelea mambo mazuri yatatendeka kwa mashirika yetu. Tumekuwa na changamoto ya kifedha na tunaamini wakati tunaendelea, kwa sababu ya biashara imeanza kunawiri, tukiendea washikadau hasa wale wako kwa mashirika ya kibinafsi wanaweza tupatia support, pia tukiongea na serikali wanaweza tupatia support na wale washikadau wote. So hii mwaka ni tofauti kidogo, kwa sababu tuko kwa environment ambayo sio mbaya sana.